Matokeo ya mitihani hayo ya 97 ya bodi kwa watahiniwa waliofanya mitihani hiyo mwezi Mei 2023. Mitihani hiyo ilifanyika katika vituo 12 vilivyopo Tanzania bara na Zanzibar na ilihusisha watahiniwa wa hatua ya kwanza na ya pili, ngazi ya cheti cha usimamizi wa hesabu na ngazi ya taaluma. Kati ya waliofanya mitihani walikuwa ni 4205 ambao wamefaulu mitihani hiyo kwa ujumla. Watahiniwa 3047 wamefaulu baadhi ya masomo katika ngazi husika na watahiniwa 2127 waliobakia ambao ni asilimia 36.3 hawakufaulu mitihani. Jumla ya watahiniwa 43 wamefaulu mitihani hiyo na watatunukiwa cheti cha utunzaji wa hesabu. Idadi hiyo inafanya jumla ya watahiniwa ambao walishawahi kufaulu mitihani hiyo na kutunikiwa cheti hicho kufikia 4285 tangu tuanze kutoa mitihani hiyo mwaka 1991. Kati ya hao 43, 19 ni wanawake na 24 ni wanaume. Tuna jumla ya watahiniwa 394 ambao wamefaulu mitihani ya shahada ya juu ya uhasibu hapa nchini na watatunukiwa cheti cha ngazi hiyo, watakuwa Certified Public Accountants hapa Tanzania. Na kati ya hao sasa 199 ambao ni sawa na asilimia 50.5 ni wanawake na wanaume ni 195 ambao ni asilimia 49.5. Katika kusimamia taaluma ya uhasibu hapa nchini na katika kuzingatia ubora, tunawapitia wanachama wetu, tunazipitia kampuni zinazofanya kazi za uhasibu na ukaguzi. Na kwa mwaka jana tumegundua au tafiti zetu zimetuonyesha kwamba wapo wanachama ambao hawakuzingatia taratibu za kihasibu na ukaguzi wa hesabu hapa nchini. Hivyo wanachama hao tumewachukulia hatua za kuto kufuata sheria na miongozo ya kihasibu, ikiwa ni pamoja na kuwashusha vyeo. Baadhi ya wahasibu wameondoka kwenye ngazi ya wahasibu wabobezi na kuwa tu wahasibu wahitimu. Vile vile kwa zile kampuni ambazo za ukaguzi ambazo hazikuzingatia sheria, taratibu na kanuni za nchi, ikiwa ni pamoja na sheria iliyoanzisha NBA, nazo zimechukuliwa hatua mbalimbali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuziweka chini ya uangalizi wa kampuni bora zinazofanya kaguzi za mahesabu. Katika kikao chetu pia tulijadili rasimu ya mwongozo wa uandaaji wa hesabu katika sekta ya madini, na tunapenda kutangazia umma kwamba rasimu ya mwongozo huu na viwango hivyo vitakavyotumika katika sekta ya madini utaanza kutumika kwa hesabu zitakazomalizika mwaka 2023-24. Aidha, tunafurahi kujulisha umma kwamba tumesajili wanachama wapya wabobezi tunawaita Authorized Certified Public Accountants 198, na hawa wanachama wetu wabobezi wanataarifiwa pia kupitia tovuti yetu na tutawapa pia barua.